أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. صدق الله العلي العظيم. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jana tulikamilisha yale ya muhimu, sio yote, kuhusu mambo yanayohatarisha taasisi ya ndoa ambayo ni taasisi muhimu katika maisha yetu ya dunia. Leo tunataka kufungua nukta nyingine, maudhui mengine ama topic nyingine ambayo twaiita al-usra nash'atuha marahilu takwiniha wa tarikhuha. Na nukta hii itakusanya mambo matatu ndani. Tazungumza asili na chanzo cha familia. Pili, tutazungumzia pia katika nukta hii ni marahil, stages za kihistoria iliyopitia familia kuanzia nyuma mpaka hii leo. Na pia wakati wa kuzungumza mambo hayo mawili tutakuwa tumelipata la tatu, tutakuwa tumeweza kufahamu kitu kinachoelezwa kwamba ni tarikhul usra au historia ya familia. Taban, kabla ya kuingia kuzungumza mambo haya, nataka kutanabahisha kitu kimoja. Kuna baadhi ya ulamai haya maudhui ya kueleza asili na tarikhi ya familia wameyatungia vitabu kadhaa. Si maudhui rahisi. Wameingia Uchina, Ugiriki, Masri ya zamani, yani wametembea kwenye maelfu ya miaka ya historia kuisoma famili, na ilipita katika mazingira gani na ilibadilika mara ngapi. Ni masala marefu sana. Sisi twataka tu kutukua kadiri ambayo yatatunufaisha katika mada yetu kuhusu Qur'ani yatuambia nini, sio kusoma historia kwa kila liliomo, lakini pia kuna baadhi ya mambo huwa ni muhimu tuyajue. Ilianzaje familia? Suala la kwanza linalotukabili ni hili: ma hiya au ma huwa aslul usra wa nash'atuha, chanzo cha kupatikana familia na msingi wake ni nini?
Jawabu la kwanza ni kurudi katika maumbile aliyomuumba Mwenyezi Mungu huyu mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na kwa mipango yake na malengo aliyotuumba, alimuumba mwanadamu ni kiumbe tofauti na ziumbe wengine wote aliowaumba. Kuna malaika Mwenyezi Mungu aliwaumba kabla ya mwanadamu. Malaika wako kabla ya mwanadamu. Kuna majini Mwenyezi Mungu amewaumba kabla ya mwanadamu. Kuwepo majini ni kabla ya nani? Ya kuwepo mwanadamu. Ameumba baada ya mwanadamu pia ameumba ziumbe kadha. Ameumba wanyama kila aina, ambao kimsingi sisi wanyama twawagawanya mara tatu. Twasema kuna wanyama wa anga na wanyama wa bara na wanyama wa nini? Wa bahari. Na katika kila eneo katika haya maeneo matatu kuna kila aina ya maumbile ya Mwenyezi Mungu katika wanyama. Ameumba miti ambayo ni ziumbe kiasi fulani, zina uhai na zafanana katika maisha yake na mwanadamu kiasi fulani. Lakini katika hawa wote alowaumba malaika, pamoja na utukufu walonao malaika, majini, wanyama, miti, hakumuona wa kumtagua kumfanya khalifa wake katika ardhi isipokuwa nani? Mwanadamu. Idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika walimwambia vipi Mwenyezi Mungu alipowaambia mimi nataka kumuumba katika ardhi khalifa? Mungu aliwapa habari malaika kwamba sasa nataka kuumba kiumbe nitofauti na nyinyi na nitofauti na wengine wote nitakao kuwaumba. Akatuumba. Katika kutuumba sisi Mwenyezi Mungu akatutanganya katika tabia za mseto za ziumbe wake wote. Hapa ndipo mahala nitakapokufika. Ukiutukua mmea, sisi tunao ziungo zilioko kwenye nini? Mimea. Sababu leo ukiwauliza wataalamu wa mimea wakwambia mimea ina sifa hizi. Mfano ya kwanza ni annumu, wakua, sio? Taanza umetia mbegu, utatoka mti kama hunu, kila baada ya siku wapanda wapanda, ile tunaita annama, annumu. Mwanadamu pia kuwa ni katika sifa ya mwili wa mwanadamu, na sifa ile iko kwenye mmea. Ukiusoma mmea katika maumbile yake wahitaji chakula na mai. Mwili wa mwanadamu pia uko na sifa hiyo. Ukisoma ikiwa ni mimea yote ama ni baadhi, wasema ya hema mimea pia yatumia tabia inayoitwa atanafus, ingawa kinachotolewa na mmea na kinachovutwa na mmea ni tofauti na tunachokivuta sisi na tunachokitoa sisi, sio? Lakini sitaki kuangalia zinazovutwa wala zinazotolewa, nataka kuangalia lile tendo la kuhema lilioko kwenye mmea na sisi tunalo. Mmea huzaa, hutoa matunda na sisi huzaa. Sasa ukautukua mmea ukausoma, ukatukua alamu nabati, ulimwengu wa wanyama wa mimea, utamuona mwanadamu ashirikiana katika mambo ya kimsingi na ulimwengu huu, kwa sababu mwanadamu anao juz'un minan nabati, ni sehemu, anao sehemu ya mimea katika sifa hizi. Vile vile ukimtukua mnyama hayawani, utampata hayawani sifa nyingi alizonazo pia kwa mwanadamu Zipo, na kwa mti pia ziko. Hizo nilizohesabu kwa wanyama ziko pia. Annumu, atanafus, sio kuhema, kukua, kuzaa, kula, hitaji chakula mnyama, kunwa mai, wataka nini? Mai. Utakuta katika sifa hizi mwanadamu pia naye anazo. Kisha jini na malaika, mwanadamu pia ashirikiana nao. Mwanadamu anazo sifa ambazo wanazo majini na anazo sifa ambazo wanazo nani? Malaika. Ndipo tukaambiwa wenye mantiq, wenye logic, wakimtaka kumweleza mwanadamu humweleza kwa maneno mawili. Kiwauliza wenye ilmu almantiq, ma huwa al-insan, ni nani mwanadamu? Hukujibu ni hayawanun natiq. Hayawan yatakuwa sifa za mimea yote na wanyama, na natiq yatakuwa sifa za majini na nani? Na malaika. So, mwanadamu ni mpandamanisho wa zitu zote, na nikimaanisha sifa za majini na maisha, kufikiri, akili, hizi si zitu za wanyama wala si zitu za mimea. Maamuzi, kuamua, uhuru wa kuamua, kutagua, hizi zote ni katika sifa za akili ambazo ni sifa za majini. Na katika mustalahi wa kifalsafa, kila kiumbe kisokuwa na mwili huitwa nini? Akili. Kinyume na hii akili tuifikiria sisi. Kwa hivyo malaika ni uqul, ni akili peke yake, hawana mwili malaika. Hata maumbile yao ni maumbile ya kinuru, ya kimwangaza. Ndio utasikia majini wameumbwa kwa nini? Kwa nar. Malaika wameumbwa kwa nini? Kwa nuru. Mwanadamu ameumbwa kwa nini? Ha? Kwa mtanga? La, la, la. Kinyamaa sio. Manyama ndio ameumbwa kwa mtanga. Mwanadamu ameumbwa kwa qabdatun min turab wa nafkhatun min ruh, ni mseto wa nuru na nini na mtanga. Yani ni mseto wa material, mada ambayo ndio uhayawani, na kiungo cha pili ni cha akili ambacho utakiamkua ni malaika, ni majini, ni nuru. Na hii ndio utakuja kuifahamu ile riwaya aloipokea sahaba mmoja mtakatifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Jabir bin Abdullah al-Ansari, ambayo al-Imamu Ali al-Habshi katika kitabu chake Simtuduraru ameirekodi, twaisoma mara kwa mara katika hafalati za Maulid. Alipokwenda Jabir kwa Bwana Mtume akimwambia, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, sio akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya. Amwambia Mtume, kwa namtoa babangu na mamangu fidia kwako na kuomba unijibu swali moja tu. Gani ya Jabir? Amwambia akhbirni ya Rasulullah, nipa habari an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya, kitu gani alichokiumba Mungu mwanzo kabla hayaumba chochote? Cha kwanza kile number 1 kuumbwa nini? Qala ya Jabir, Mtume akamjibu akamwambia, ya Jabir, inna Allaha khalaqa qabla al-ashya nura nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliumba akili ya mtume mwanzo, au kwa lugha nyingine aliumba upande ule wa kimalaika wa mtume, si kimwili ha? Mwanadamu kimwili aloumbwa mwanzo ni Adam. Mwanadamu kiakili na kiruhu aloumbwa mbeni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ule mwenye balagha akatunga shairi akanena, anna yakunu abal baraya adamu wa abuka wathaqalani anta Muhammadu. Vipi mtatuambia baba wa ziumbe ni Adam Na baba wa wote ni Mtume Muhammad. La, tumwambia baba ni Adam ni baba wa ziumbe kimwili, na Mtume Muhammad ni baba wa ziumbe kinini? Kiakili. Akili yake ndio iliyoumbwa mwanzo, na hii utakuja kuipata kwenye Hadithul Qudsi maarufu. Mtume sallallahu Hadithul Qudsi asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lamma khalaqa Allahu al-aqla. Kwa kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni nini? Ni akili. Anena alipoiumba Mwenyezi Mungu akili, qala lahu aqbil fa aqbala, thumma qala lahu adbir fa adbara. Aliita akili ikaenda, akaiambia nenda, ikaondoka. Thumma qala, kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe akanena, fa wa izzati wa jalali, na apa kwa enzi yangu na utisho wangu, sijaumba kiumbe mzuri na bora kama wewe. Aiambia nini? Akili. Fa wa izzati wa jalali, sijaumba kiumbe kama wewe akili. Kwa ajili yako wewe, kaiambia, ndio mimi nitatia watu motoni na kwa ajili yako wewe ndio nitatia watu peponi, na kwa ajili yako wewe ndio nitatoa sheria, na kwa ajili yako wewe ndio nitatoa makatazo. Na ndio maana maulama wote wanena pasipokuwa na akili hakuna sharia. Ndio ukaambiwa rufia alqalam, kalamu huinuliwa ya kuandikiwa madhambi kwa nani? Mmoja mwandazimu, kwa sababu sheria imeetewa nini? Akili. Pasipokuweko akili hakuna nini? Ndio Mwenyezi Mungu kanena fabika uadhibu wabika uthib, kwa ajili yako nitaadhibu na kwa ajili yako nitafanya nini? Nitatoa thawabu. Wa iyaka amuru wa anha, na kwa wewe ndio nitakuamrisha. Nikinena swali, sum, nitakuwa nakuamrisha wewe. Na anha, nikinena la tasriq, la tazni, sijepe, sizini, la takdhibu, sinene urongo, anaohutubiwa nani? Ni yake. Ndio Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam katika hadithi maarufu aliopokewa anena, mwanadamu ameumbwa na pande mbili. Na pande ngapi? Mbili. Upande wa unyama na upande wa malaika. Upande mmoja ni mnyama na upande mmoja ni malaika. Ikiweza upande wake wa malaika kushinda upande wake wa unyama, atakuwa bora kuliko malaika. Na ikishinda upande wake wa unyama upande wake wa akili, atakuwa muovu kuliko wanyama. Tumeelewa vizuri sana. Kwa hivyo katika mtihani mkubwa tulioitwa hapa duniani ni jihadi hii, ni Mtume alioita aljihadul akbar. Makumbuka ile hadithi masahaba walipotoka jihadi wamejeruhiwa jeruhiwa, wameingia Madina, Mtume kuwapokea akawaambia marhaban biqaumin, kongole kwa watu wamemaliza jihadi toto wendao kwenye jihadi kubwa. Maarufu hii hadithi, sio? Wote wakatoa mato, jamaa, huku kumekufa watu, wengine wamerudi hawana mikono, wengine wamerudi hawana maguu. Wewe hutuambia hii ni jihadi toto, kuna kubwa. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ni ipi jihadi kubwa? Akawaambia ni jihadun nafs. Ndio hii jihadi ninayozungumza sasa. Jihadun nafsi si uende ukasimame kiooni uikandike kwa makofi. Jihadun nafsi ni kwamba wewe umeumbwa una pande ngapi? Mbili. Kuna upande wa malaika, ni akili yako, fitra yako, dhamiri yako, ubinadamu wako. Una na upande wa unyama, matamaniwa yako, tumbo lako, tupu yako. Sasa zisabu hizo. Sasa hapa kuna mapambano, na huku komanda ni akili na jeshi lake, na huku komanda ni hawa na nini na jeshi lake. Aangikao bendera sasa ni nani? Nani atakaye kuangika bendera? Akili ikiangika bendera, wewe ni bora kuliko malaika. Hawa ikiangika bendera, wewe ni muovu kuliko nini? Mnyama. Na hii ndio maana A'la illiyina na asfala safilin. Walioko juu malaika, walioko chini wanyama, mwanadamu uko katikati. Ima utakwenda juu zaidi ya walioko juu au utashuka chini zaidi ya walioko chini. Umeelewa? Mwenyezi Mungu anasema asfala safilina. Kwa hivyo kuna safilina, kuna walio chini, kuna nakwenda chini zaidi ya walio chini. Ndio hiyo maana walioko chini safilina ni wanyama, kwenda chini ya wanyama ni kuwa asfala. Ndio ile laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Vipi tutamrudisha asfala safilin? Wakati atakapokutukua jeshi lake la akili na dhamiri yake akazifanya watumishi kwa hawa yake. Vipi ya Allah? Soma aya pamoja, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Mwenyezi Mungu asema tumewatengea nafasi katika moto wa Jahannam wengi katika majini na binadamu. Kwa nini ya Allah? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Uliona jeshi la akili lo halifanyi kazi. Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha. Kwa hivyo ikiwa zombo za upande hunu zote hazitumiki, hao kama nani? Ulaika kal an'ami, sio hao kama wanyama, hao kama safilina. Kisha Mwenyezi Mungu atadaraka, hata kuwafanya kama wanyama nkuwaonea wanyama, bal hum adhallu, bali wao ntini, ndio hiyo asfala safilina anatutahadharisha. Na ndipo Mwenyezi Mungu atulinde na moto wa Jahannam, atuate huru katika mwezi wa Ramadhani. Wale watu watakaokupekwa katika moto wa Jahannam, wakifika milangoni kwa moto wa Jahannam, malaika wanaoshika milango ya moto watawapigisha break, wawaambie mulikuwaje nyinyi mkiwa huku? Sikiliza watakavyokujibu, watasemaje? Qalu law kunna nasma'u au na'qilu. Yani lao tulitumia hizi pande zetu za malaika hizi, tulitumia akili zetu, tukatumia mato yetu, ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa leo ni katika watu wa wapi? Wa motoni. Kwa hivyo the big problem iliyoko hapa ni mapambano, ikawa upande wako wa malaika hautatumiwa na utakontroliwa na upande wako wa nini? Wa hayawani. Na hii ndiyo jihadi, kutoka ukizaliwa mpaka kufa, mapambano yako hapa. Na hapa ndipo ndia ya peponi na ya nini? Ya motoni, ndugu zangu. Kwa hivyo kibonge mwenye afia si ule ampijao mtu ngumi akamwangusha, ni ule aiangushao hawa ya nafsi yake. Huyu ndio mpambanaji kihakika. Taka kujua wewe katika wale wenye nguvu, una uwezo, sio upige watu, unyanyase watu, ipige nafsi yako uinyoshe. Ama unena ile aya katika Qur'ani, man wanaha nafsa wa amma man khafa maqama rabbih wanaha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Ule atakaokucha makama rabbihi. Makama rabbihi ni ipi? Siku ya kwenda kusimama mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kuhesabiwa. Ukapiga hesabu vizuri sana kwamba mimi kuna siku nitakwenda kuwekwa kwenye uwanda mbele ya Mwenyezi Mungu nihesabiwe. Akaweza wanaha nafsa anil hawa, akaweza akaitia khatamu nafsi yake, akaikontrol. Na itakao kukontroli nafsi ni nini? Ni akili. Basi Mwenyezi Mungu anena fa innal jannata lakini si zita rahisi hizi jamani, si zita rahisi. Kuzinena ni rahisi katika kiti hapa, lakini kuimplement, subhanallah. Kwa sababu nafsi nayo Mwenyezi Mungu ameipa nguvu kama Ibilisi, ina na kila mbinu nayo ya kupambana.
Na katika hatari yake moya kubwa, ina tabia ikikuona umeishinda kiakili, huenda ikayatunda maovu ikayavisha nguo ya akili, ikakufanyia, ikakufojia ufoji, ukayaona wewe hai hii ni ibada tu, mimi ufanya nini huifanya, kalama umeingia kwenye mtego wa nini. Na hapa sharti huwa ukimwomba Mwenyezi Mungu akupe taufiki, na hii ndio maana ya taufiki. Na utaziona zile aya, wazayyanat lahum anfusuhum. Ma maana zayyanat lahum au zuyyina lahum suu amali, afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Qur'ani iko wazi jamanini. Yule ambao ameweza kupambiwa amali yake mbovu akaiona ni nini, ni mzuri, huletewa hii ni taa ya Mwenyezi Mungu. Kama ule alotoka, nimewahi kuwatolea kisa hiki. Kuna bwana mmoja alitoka kanena, hapa muhini kuna matajiri, kuna na maskini, tabani ruzao maskini, hawana chakula. Mimi tafanya kazi moja, mimi usiku takuwa kizunguka kiwajepea matajiri, kiwapa nani? Kiwapa maskini. Na hii itakuwa ni amal ataqarrabu bihi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hii itakuwa ni ibada kubwa mimi kitendo kwa Mwenyezi Mungu subhanahu. Ndio utasikia leo mtu kwambia, lakini mustadhi hujepa, lakini sizili mimi husaidia. Iona hawa inavoteza hiyo. Kisha utakuya kujepa, utajepa, utajepa, mwisho utaingia pale utakapo. Inao sana mambo haya hawa. Wengine huyo akakwambia, mwanamke atakwambia hanipi bwana, lakini ustadhi anazo, mimi akilala hutolea mfukoni. Kwani madhambi haya? Madhambi mamangu, si zako nzake, mpaka akupe kwa ridhaa yake. Na yeye ni wajibu akulishe, si wajibu ashee na wewe kila alicho nacho. Wajua kuna mafuhumu mbovu hapa. Wanawake, ndugu zangu, nataka wafahamu vitu kama hivi. Wewe waweza kuwa ni milionia, mshahara wako kwa mwezi ni milioni 3. Mkeo matumizi yake kwa mwezi ataka shilingi 50,000, wewe hupata milioni 3. Wewe ni wajibu wako kumpa shilingi 1000. Si lazima umpe milioni, naye atoka na lakini hupata milioni 3, basi nzako. Haikuhusu wewe yeye hupata ngapi. Yeye ni wajibu wake akupe kile alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu kukupa, kukulisha, kukuvisha, kukupa makao, matibabu, nguo, mpaka mwisho yale mambo ambayo ni lazima. Lakini si lazima akupe mimi nitakampa ndege la benzi. Haiko kwenye lazima ya mume kukununulia benzi, lakini anazo, anapata mshahara milioni 3 nzake, akitaka atakununulia, hataki hakununulii. Sasa bako wengi hutengeneza watu kwambia zipengee, sio? Tasikia ustadhi bana, mimi mke wangu mmemuata talaka 3, hakuna kipengee hapo. Taka kurudi ala niangalia na mimi kipengee. Wajua maana ya kipengee? Yaani halani angalilia mimi vipi utanihalalishia hii haramu. Ndio zipengee hizo. Na maana yake ni kuivisha haramu nguo ya nini? Ya halali. Ndio maana kupita kwa milango ya nyuma, sio? Kwa nini usipite kwa mlango wa mbele? Hizi ni katika khila na mbinu za hawa katika kupoteza watu. Katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qul, qul, amwamrisha qul, nena ya Muhammad, waambie watu wako hawa, hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, niwape habari watu wamezopata hasara kubwa. Nani ya Rasulullah? Amwambia alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ni wale ambao watakwenda siku ya Kiyama waulize amali zao ziko wapi, waone sufur. Yale yote tuliyoyafanya, sema yale mlikuwa mkiyafanya maovu, nyinyi mlikuwa mkifiri nini? Mazuri. Shetani ametezana nyinyi. Shetani ametezana nyinyi. Na ndugu zangu, nawaanda kuhusia nafsi yangu na nyinyi, tuweni na hadhari sana, na katika kila uwanda yako hapa taanda na sisi mashekhe man.
Namsikia mtu shekhe hutumikia msikiti na nini, zimekuya za msikiti imezitukua, lakini mimi jasho langu ulitoa hapa, wewe uliamua fi sabilillah au kutukua za msikitini? Huya tukaipa udhuru kwa sababu sisi hutumikia msikiti, au we ni imamu pale msikitini, au we ni mwadhini pale msikitini, au nenda mpaka mwisho, ukaipa ruhusa ya kutukua zisofaa kutukuliwa kwa hoja kwamba mimi lakini yako haya, na mtu akaona yeye amefanya mambo ya nini ya sawa sawa, kaipa hoja kwamba mimi nimetoka jasho langu sha. Ulitoka jasho lako, uliandikwa kazi. Mfano utaambiwa we ndo utakuwa madhini, utapoa shilingi 5,000. Kama ni mshahara katiti, siku ya kwanza nena sitaki hiyo kazi. Ukikubali kwa shilingi 5,000 haikupi huja wewe kunena mshahara nkatiti, kwa hivyo mimi kukizidi zitu nitafanya nini? Tatukua. Ulikubali ni kazi. Watu wakawatukulia tu zitu. Mimi nimezungumza mara nyingi zitu kama hizi, tunataka tuwe na hadhari nazo, haswa haswa auqaf, haswa zitu zinazoletwa msikitini kwa unwani ya nini? Ya wakf. Afadhali zitu kwa unwani ya sadaqat. Mfano mtu na haya maneno niliwahi kuyanena na huyarudia kutahadharisha watu. Mtu amekuya amenunua bisati tatu, amekupa wewe, ni msimamizi wa msikiti, amekwambia hizi ni wakfu wa hunu, haifai bisati hiyo kutumiwa nde ya hono msikiti, hata kama husoma maulidi ya Mtumi. Napenda sana watu wafahamu vitu kama hivi. Upata tabu sana hapo, utasikia mtu ustadhi amekuwa kuazima mabiswati, ukimuiza ukiiza kumpa nini? Mabalaa. Haya mabiswati ni wakfu wa nini? Ndo wazime godoro langu nyumbani takupa. Huwezi kulitoa biswati limezowekwa wakfu wa msikiti kwenda kulitumia kwa matumizi mengine yatakavyokuwa, hata kama ya ibada. Ni haramu, ni madhambi. Hatari sana haya mambo. Sisi hutukuria very. Mtu amenunua miswahafu amekuwa kuiweka msikitini, amenuilia ni wakfu wa msikiti isomewe juzu, wewe ukaingia ukatunda swahafu kutoka mpeka mwana kusomea, ni haramu, ni madhambi. Sitaki kuwatia wasiwasi. Sayyidul Khui mambo haya ana hadhari sana. Sayyidul Khui amefika kwenye kiwango anena yale mai yaliyoko pale birikani ambayo wenyewe wameyanuilia kutawadha wanaoswali hapa msikitini, kuyatumia kwa malengo yako mengine ni haramu. Yale mai yaliyoko pale choo cha msikiti, msikiti wowote ambao ule alokuya akatoa senti akanunua mashini akatia mifereji, amenuilia haya mai ya kutawadha watu wayao kuswali hapa. Usiingilie tu chooni wewe una vumbi uenda kuiosha uso ukashika ndio kwenda zako. Umeyatumia mai kinyume na alivyotaka mwenyewe yafanye nini? Yatumiwe. Ni wakfu ule. Zaidi hapo Said al-Khui asema kutawadha pale kwenda kuswali msikitini swala ina mushkil, kwenda kuswali msikiti mwingine, kwa sababu ile imewekewa wenye kuswali msikiti ule. Said al-Khui mambo haya na mikazo sana nakwambia. Lakini sasa maneno kama haya pengine wewe ukisimama sasa ukamwambia mtu bwana usitukue mai haya. Oh, mai nini tawapunguzia nini kwani ulipa ubili wewe? Akaanza kujibizana maneno haya. Ni uwetewa kutoka Arabuni bwana, zilipeni bwana watani. Si masala kuwetewa kutoka Arabuni wala nini. Haramu haya mambo jamani. Haramu. Ndio nikawaambia msifikirie tu haramu kuzini na kujepa. Tunaweza kuwa tuna mambo tuyafanya kila siku, sisi huona ni ibada, kumbe tutakwenda kuadhibiwa nayo. Sio kama ule bwana mmoja alikuwa akijepa na shilingi 100, akitoa sadaka shilingi 10, ubakiwa na ngapi? 90. Sikiza calculation za mathematics hizo.
Alipoulizwa vipi, akasema Mwenyezi Mungu amenambia fajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, kikosa utalipwa kwa lile likosa. Mimi nimejepa 100, atanilipa kwa ngapi? Kwa 100. Kisha mmerudi mmetoa 10, nini? Sadaka. Mmeambiwa lakini hasana bi ashri amthaliha, leman kwa 10. Sasa 10 yangu niloitoa sadaka ukiipiga mara 10 itakuwa ngapi? Mimi nimekula ngapi? 90. Na plus ya masina. Siona hizi calculation taziona za kijuhajuha, lakini ndio mara nyingi tunazozitengeza katika kupitishia mambo fulani katika maisha yetu. Hii ni kazi ya nini? Hawa. Hawa ni hodari sana kuja kukutengenezea mambo sampuli hini ikaja ikakutia. Kwa hivyo sisi tumejenga fikra hini na paka tusahihishe. Sitaki kwenda sana kwenye hii mada, nirudi kwenye mada yangu, lakini mambo Ramadhani nimeona tutanabahishane sote, tuweza kuwa twakosa mambo kama haya. Sote tuweza kuwa twakosa. Sisi tuna fikra mtu asi ni ule aveo nguo mrengo mrengo. Katika mentality zetu za kijamii ziko hivyo. Leo na sitaki kushajiisha mambo haya, mimi nanena. Leo ukionekana mtu mathalan yeye pengine rasta rasta kidogo ama nini, huyo kwetu ndio hesabiwa ni mtu wa maasia. Mtu pengine uvaa suruali za kipande akitembea, huyo hesabiwa ndio mtu wa nini? Wa maasia. Na watu wa ibada ni nani kwetu? Ni wavao majoho na nini na kofia na kandu na nini. Hizi ndio zitu tumezozijenga. Sasa waweza kukuta mtu kandu na kofia hazimtoki na ziemba, lakini ayafanyao kutoka asubuhi mpaka sio yale. Na kuna watu watakwenda kupigwa na mshangao siku ya Kiyama. Watu watafika mahali watungie peponi, waambie, nyinyi ndio mmeingia peponi? Naam. Taban. Kwa sababu sisi tumeipeka hii pepo na moto kama namna tupeka uswahili wetu na utamaduni wetu. Sisi tunazo zile lugha. Jamaa utasikia yule mtu anakuambia, kuna jamaa kukuzengia nani? Yule jamaa urengewe rengewe yao, si Muislamu, Muislamu, si Muislamu. Nini wewe umemuona pengine si kabila yako, si nini? Utaziona zile lugha. Wewe ushamuona unaye hamo kama kwa Mungu. Utasikia yule jamaa, kuna jamaa amekuja hapo rengewe rengewe roho yake yao. Usikizi lugha. Tunaweka kategori za watu kulingana na mitazamo yetu ya kitamaduni na ya kikabila na ya nini na ya kistaarabu. Taona mathala umemwona mtu huyu naye pia Muislamu huyo. Yaani kama ambao Uislamu umeandikiwa menu nyinyi yani. Mwenyezi Mungu aliwa, na hizi ni tabia za Kiyahudi na za Kinasara. Waqalat al-yahudu waqalat an-nasara laysat al-yahudu. Mayahudi walikiwaambia Manaswara, nyinyi amumo, sisi tu. Na Wanaswara kiwaambia Mayahudi, ndio sisi yeo. Kila mmoja humwambia mwendani wake nkafiri, Muislamu yeye. Yale yale. Hivi hivi. Soma Qur'ani wewe utaona Manasara walikuwa huambia na watu hapo kwa hapo, hawa manabii Musa, hawa manabii Isa. Wale waambia nyinyi motoni tu bana, sisi ndio watu wa peponi. Wale waambia nyinyi motoni nyinyi bwana, sisi ndio watu wa peponi. Tahadhari ndugu yangu na tabia hii katika madhehebu yoyote utakao kuweko, usijimakini peke yako kwamba wewe ndio wa nini, wa pepo, na usiande kuanza kugawanya kwamba yoyote mimi nanena mwenye tabia hii kwamba sisi ndio tuko sawa, wale wa kule watu wa motoni. Man qala lak, nani alikwambia habari hizo? Una uhakika gani wewe na vitu kama hizo? Ala kulli hal, huyu ndio mwanadamu alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa nitaka kufika hapa, hunu mukaddima wote, nataka kuja kwenye chanzo cha familia. Ni hini element aloitia Mwenyezi Mungu katika maumbile ya mwanadamu huyu mwenye mseto wa malaika na nani na wanyama. Kuna element ameita inaitwa shahwa.
Inaitwa nini? Hawa. Wataalamu wa saikolojia waziita gharaiz, na ziko nyingi hizi. Hawa mmoya, lakini utendakazi wake ni tofauti. Mwanadamu ana hawa ya kupenda kula, ni maumbile, apenda kula, inaitwa gharizatu at-ta'am, inakusukuma automatic. Wewe angalia kijana akizaliwa, ulizengia titi la nani? La mamake. Akitiwa mdomoni hufanya nini? Amepekwa nasari fulani kufundishwa namna ya kulifanya lile? Hajafundishwa. Yale ni maumbile ya nani? Ndio hiyo ghariza. Mungu akimzaa shamtia nini? Ghariza, kama vile alivyomtia nyuki kutengeza asali. Hakuna nasari ya kwenda kutreni nyuki kutengeza nini? Nyuki akizaliwa huzaliwa ashakuwa na ujuzi wa kuitengeneza asali. Na mwanadamu akizaliwa ayua titi la mamake pale hutoka chakula, atalipekea mdomo, akilipata ataanza kulinyonya na kuvuta. Ile ni ghariza. Katika maumbile mwanadamu amezomuingiza mwanadamu, kuna ghariza inaitwa gharizatu an-naum. Lazima tulale, maumbile. Uwe ni profesa, uwe ni hamali, ni utafanya nini? Mataka kulala. Nzito za maumbile, huwezi kukosa usingizi kwa kiwango fulani. Ziko nyingi hizi, na zingine ni za upande wa kimaisha ya kijamii. Mfano katika tabia wanaonena wataalamu wa saikolojia zinaoitwa ghariza alioumbwa mwanadamu, Waarabu huita gharizatu hubbil istitla. Mimi Kiswahili huiita tabia ya udaku ama umbea. Ni maumbile ya mwanadamu, kila mtu ni mbea. Ule amkuli wa mdaku wamezidisha, ni kama roho kwa alao. Watu wote hula, azidishao kula huamkuliwa nini? Roho. Lakini si maana wengine hawali. Watu wote hula, watu wote wana tabia ya udaku. Sasa ile cha kiamu hunena udaku, huko juu hunenwa nini? Umbea. Na Waarabu huita hubul istitla, na ni muhimu hii. Na hii ndio imeeta katika maendeleo haya tulionayo, yote imeetwa na tabia ya udaku, kutaka kujua kila kitu. Ndio mwanadamu ameandama, ametotoboa, amekwenda kujua mpaka mwezini, amekwenda mpaka amegundua zitu ambazo leo sisi twazitumia raha raha duniani. Ni tabia ya udaku. Tatizo tu ikitumiwa mahala sipo. Manake leo utakuta mathalan kuna baadhi ya watu waweza kupoteza masaa matatu manne humchunguza mtu kwa udaku. Lau masaa matatu yale angefanya research, baada ya miaka miwili angekuwa ametuzulia yambo. Umeelewa? Ni kuiwekeza tu ile nini. Takuya mzungu hapa ataketi, utamuona wewe, umemuona pale la Mufoti, mimi sikumuona tini ya miandramai kule, watu upita wakimteka, kutia kiatu cha champali kikitoa, kumbe umtaimu panya pale. Wiki humsoma ule panya pale tini ya mwandramai. Jamaa upita pale, oh, mbwetu huyo. Una zile lugha zetu zile. Mbwetu huyo ziko. Jamaa wenyewe wametoka hao. Zile shere zile za kikwetu zile za kila jambo la maana kulifanya jambo la nini? La upuzi. Sikia jamaa kwambia, wenyewe wako jamaa. Kaa watoshee hao. Ule tazuka na yambo ndio itakuwa kwa dawa kesho. Wewe huenda kutoa shilingi 100 tu pale ukienda nataka kadhaa. Wewe uona ni kitu kimekuwa tu. Tabia ya nini? Ya udaku, hubul istitla. Katika maumbile aliyompa Mwenyezi Mungu mwanadamu ni hii gharizatul jins, sex, umbile la kupenda nini? Jinsia. Na hii ndio nataka tuiande, ndio asili ya kitu kinachoitwa nini? Familia. Yaanza hapa. Akimuumba mwanadamu alimtia hii automatic, hataki kuambiwa. Akisikilia wakati wa kwamba sasa ametimu ni mume, utamuona hashikiki tena, amtafuta nani? Mwanamke. Na mwanamke akisikilia wakati wa kuwa yeye amekuwa ni mke, hashikiki tena. Sasa utamuona amtafuta nani? Mwanamume. Hakuna control. Na ziko nyingi, sitaki kuzieleza hizi, gharizatul ubuwa, gharizatul umuma. Hata umama ni maumbile. Utamuona kijana mtoto mwanamke usikishe jana zamii yao suza, Ama urongo? Ule akiumbwa ajijua ye mama, kazi yake ni nini? Ni kuyea. Ile ni ghariza iko ndani ya ule msichana, Mwenyezi Mungu amemtia nayo toka kimuumba, ashamuandaa huyu ni nani? Ni mama. Lakini sasa sisi tuje kwenye hii shahwatul jins, hii ni Mwenyezi Mungu ameitia. Wanazuoni wa saikolojia wanena maneno haya, sikilizani vizuri, hizi dakika mbili nisomee sentensi, nitasimama kesho turudi tuendelee. Kwa maneno ni muhimu sana. Maneno haya wahia, ikinena neno ghariza sasa nafikiri tutakuwa tuelewana, ni hizi tabia za maumbile zinaofuata hawa. Vanena inna min aqwa gharaizi linsani wa akthariha tahakkuman fi masirihi wa sulukihi, katika hizi gharaizi alionazo mwanadamu yenye nguvu zaidi na inaomkontroli zaidi mwanadamu mpaka katika nyendo zake. Watalabu dauran raisiyan, na yateza dauri kubwa la kimsingi fi jamii shuunihi, katika mambo yetu yote ya kiuchumi, ya kijamii, ya kihisia. Ni hii ni ghariza ya sex. Hata kazini wewe henda kwa msukumo wa sex, tashtuka kiwaambia maneno haya. Hii haikufanyi kuzengea mwanamke tu, hii ulifanyalo kwenye maisha yako wasukumwa na hii. Tamuona mtu leo, muulizeni mwanamke, henda mbio, kaira kaketi, kaipaka hina, kasumbuka, ukimuuliza mwisho ni nini? Ni hapa. Wewe utatoka toka ngate magunia au nini, mwisho umalizia wapi? Hapa. Wewe utavaa nguo mzuri, mwisho umalizikia wapi? Hapa. Wewe utataka kupata degree na PhD na nini, mwisho utaimalizikia wapi? Hapa. Hapa hapa kwenye gharizatul yes. Mwisho watakurudi kuwalisha wano uliwapata hao wano, uliwapata hii hao wano, nani alokupa hao wana? Hili tendo. Sasa utaliona hili tendo, wana saikolojia watuambia la kontroli maisha yetu. Siku moja mimi nilinena neno wanawake wakawa wakali, nimalize hiyo. Tasimama hapo, sitoimaliza sentence wakati mwezia. Siku moja nilinena neno wanawake wakawa wakali sana. Kutoka nje jamaa wakanitangilia. Linena mathalan, wewe Mungu akujalie milionia. Ha? Mtukue mwanamke mfano kinunue kisiwa cha Manda chote mchako. Jenga zinga la palace kule. Kila kitu kilioko duniani kiko pale. Mtukue mwanamke pekee mweke pale. Lakini hendi harusini, hana hakutana na wanawake, hana mume, hana chochote. Kisha muangalie tapaka hina? Hapaki. Taipamba? Haipambi. Tavaa nguo mzuri? Havai. Tachonga nshi? Hachongi. Kwa nini? Si anazo zote? Anacho kila kitu. Hakuna mwenye kumuona. Kwa hivyo wewe huifanyii nafsi yako yani. Wewe huwafanyia wenye kukuona. Hana mume, hana starehe ambazo anataka kuzifanya. Sasa utakuta kwamba mwanadamu lao atakosa msukumo huu wa jinsia, aweza kufail katika maisha yake na kuwa hana hamu ya kufanya mambo mingi kabisa. Takoma hapa. Suala fupi huyu ameniuliza la kifikihi. Ustadhi, nimeamka alfajiri nikaswali, yani mwezi wa Ramadhani. Ameamka kumeadhiniwa alfajiri, wakati umeingia, ameswali raka zake za alfajiri. Nikarudi kulala. Baada ya kuswali alfajiri akarudi akalala. Nikaota. Vipi funga yangu ipo? Naam, funga yako ipo. Yani akaota maana ya inzali, akashusha, akaota yani. Sasa je, auliza saumu yake ipo? Naam, saumu yako ipo, lakini tu utakubidi uoge kwa ajili ya kuswali swala ya dhuhuri na nini na alasiri, kwa sababu wewe imekupata. Na si lazima alfajiri, hata saa 8 mathalan, mtu amefanya kazi zake saa 8 ameamua kwenda kuinyosha Ramadhani, katika kulala shetani wajua, ukaota ukafanya nini, hususan kwa barobaro huja sana mambo haya, akafanya inzali. Je, saumu huharibika? La, saumu haiharibiki. Saumu huharibika Kwa kufanya tendo hili kwa maamuzi yako, ima kupitia mwanamke ama mwenyewe kujishikashika ama nini, ukapata inzali, hapo ni nini? Ni hatari. Lakini yanaokuja usingizini hayaji kwa uamuzi wako, na Mwenyezi Mungu hamuhasibu mtu kwa mambo ambayo hana uamuzi nayo. Suala lingine ameniuliza fupi, kwa nini ndugu zetu wengine huwa wafungua saumu kuchelewa, nikimaanisha Mashia? Yaani huyu anayeuliza ni ndugu yetu Msuni, asema kwa nini mimi nawaona ndugu zetu wengine wachelewa? Naam, huchelewa kwa dakika 10, lakini jawabu ni fupi. Tukitaka kulitoa kwenye mizozo, tukilipeka kwenye mizozo litakuwa ndefu. Pole, mtanisamee nipandishe huu mkono ha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani kutawadha kutoka wapi mpaka wapi? Minal mirfaq, sio ila nta ya zanda, sio wanavyosema. Wewe ukitawadha huanda hapa kuosha ama huanda hapa? Na kila mtu aenda kaitamali wakati akitawadha huanda wapi? Ha? Kwani huanda yu? Kutoa shakani ukipate kile. Zile dakika 10 za kutoa shakani kwamba wakati umeingia ama haukuingia. Wazi mai? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.